Matembwe, kulipokuwa na mradi Matembwe unahitaji kuusimamia serikalini upate fedha, diwani wenu amenipa ushirikiano mkubwa, tumpigie makofi mengi sana. Ameeleza vitu vingi hapa, na niwaambie wana Matembwe, ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko wabunge zaidi ya 394 mle ndani. Kila mbunge anapigania jimbo lake lipate maendeleo. Na nyinyi wana Matembwe, watoto wa mjini, mnatembea nchi hii, sio kila mahali kuna miradi mikubwa kama ya kwenu. Yako majimbo, ziko halmashauri, watoto bado wanakaa chini. Yako majimbo, ziko halmashauri, watoto hawana mabweni, hawana madarasa. Lakini Matembwe, mmesikia kwa diwani hapa, pale Manyunyu peke yake yamejengwa madarasa 18, vimejengwa vyoo 20. Siku moja tulikuwa na mheshimiwa diwani wangu hapa, tulienda kumsalimia baba paroko Msigwa pale Matembwe parokiani. Tulipoenda kumsalimia, tunapotoka mheshimiwa diwani, kama mnakumbuka, akatuchukua akatupitisha kwenye shule ya msingi Matembwe. Akasema, mheshimiwa mbunge na diwani, oneni shule ya Matembwe waliosoma watu wengi ilivyochakaa. Tukamwambia Father, tutakwenda kupigania tupate madarasa mapya shule ya msingi Matembwe. Leo mmemsikia mheshimiwa diwani. Tulipotoka hapo tukaenda serikalini, Matembwe shule ya msingi imepata madarasa na vyoo. Makofi mengi sana kwenu. Tumie nafasi hii kumpelekea pia salamu Father Msigwa kwamba ushauri wake na maono yake aliyotuambia vijana wake tumetekeleza. Matembwe oye! Matembwe safi! Lakini wana Matembwe, diwani amezungumza hapa, hospitali ya Ilolo ambayo ni hospitali ya halmashauri au ya wilaya ina watumishi wa afya zaidi ya 46. Lakini kama hiyo haitoshi, amezungumza mheshimiwa diwani hapa, tuliomba fedha serikalini kwenye mgao wa serikali tukapata zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kituo cha afya pale, kwa ajili ya zahanati pale au hospitali yetu ya halmashauri, jengo la wanawake, wodi ya wanaume, theater, mochwari. Haikutosha, nikiwa mbunge wenu tukaomba ambulance mpya kwa ajili ya hospitali ya Ilolo. Mjipigie makofi sana. Ambulance kuja ikabidhiwa hapa, tukapata vitanda vya wagonjwa, tukapata T-scan machine kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Ndugu zangu wana Matembwe, tukuishia hapo. Tulipokuwa tunaanza ubunge na udiwani hapa Matembwe, mradi wa maji ulikuwa umekwama, kulikuwa na kelele nyingi, mradi hauendelei. Tulihangaika na mradi ule mkapata maji, na leo Matembwe mna maji. Diwani ameeleza katika jimbo hili kuna vitongoji 227 ambavyo vinahitaji umeme. Kuna vijiji 45 vyote vilihitaji umeme. Wakati mimi naanza ubunge katika jimbo hili tulikuwa na kata kama 4 zilikuwa hazijawahi kupata umeme tangu iumbwe Lupembe. Kata kama ya Idamba yote ilikuwa gizani. Kata ya Mfiriga yote ilikuwa gizani. Ukalawa ilikuwa gizani. Vijiji kama vya Lalaro havikuwa na umeme wa REA. Ikondo ilikuwa na umeme wa REA. Leo tunapozungumza vijiji vyote 45 vina umeme. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Matembwe oye! Matembwe safi! Ndugu zangu na Matembwe, ukitaka kupima kazi za mbunge ndiyo hizo. Ukitaka upime kazi ya diwani ndiyo hiyo. Kazi za mbunge au diwani ni kuwa sauti yenu bungeni. Lakini pia wana Matembwe, kama mtakumbuka, tukiwa ndani ya bunge, mimi kama mbunge wenu na ukafani yangu pia kama mwanasheria, tumeshiriki pia kutunga sheria mbalimbali. Kati ya sheria muhimu tumefanya mageuzi kwenye bunge ilikuwa ni kubadili sheria ya kilimo, kuingiza ruzuku ya kilimo kwa wakulima wa Tanzania. Wananchi wa Lupembe Mmenufaika na ruzuku ya serikali kwa sababu wabunge wenu kwa niaba yenu tulitunga sheria. Kama hiyo haitoshi, wana Matembwe hapa nyinyi ni wafanyabiashara. Kulikuwa na sheria ya kodi ambayo inamtaka mtu ukifungua kibanda leo uanze kulipa kodi leo leo. Tukabadili sheria ya kodi na kuelekeza kwamba mtu akifungua kibanda leo apewe muda kidogo matazamio. Matembwe oye! Matembwe oye! Hizo ndizo kazi tumezifanya ndani ya bunge. Hatukuishia hapo. Mimi nikiwa wakili nilikuwa najua pia usumbufu wa mahakamani. Kulikuwa na sheria mbalimbali. Mtu ukiwa na kesi mahakamani ya jinai unaweza kwenda mahakamani hata miaka miwili, unaambiwa upelelezi unaendelea, upelelezi unaendelea. Tukiwa bungeni tukaifumua ile sheria kwamba mtu mwenye kosa la jinai akikamatwa upelelezi umekamilika. Sasa hivi kesi nyingi zinaisha mapema na mahabusu watu wachache sana. Mjipigie makofi mengi sana. Matembwe safi. Kama hilo halitoshi, katika utungaji wa sheria kama mbunge wenu kulikuwa na changamoto ya mabaraza ya kata ya ardhi na baraza la wilaya kwenye ardhi. Tuligundua mabaraza mengi ya ardhi ya kata yalikuwa hayatendi haki kwa wananchi, wanaandika hukumu wakati wao sio wajuzi wa sheria. Tukabadili sheria ya bunge kwamba baraza la ardhi la kata kazi yake ni kutoa maoni, hukumu lazima itoke ngazi ya wilaya. Matembwe oye! Kama hilo halitoshi, tukabadili sheria inayosimamia ajira za mwenyekiti wa baraza la ardhi la wilaya. Miaka ya nyuma huko, mwenyekiti wa baraza la wilaya alikuwa hana ajira ya kudumu, alikuwa anaajiriwa kwa mkataba. Kwa hiyo unapeleka kesi ya mabilioni kwa mtu mwenye ajira ya mkataba. Hebu fikiria kama una kesi yako ya bilioni 2, mwenyekiti anastaafu kesho, hiyo haki utapata saa ngapi? Tukafumua sheria kwenye ardhi kwamba mwenyekiti wa baraza la ardhi wilaya awe mwajiriwa wa kudumu, na tumefanikiwa. Makofi kwa serikali. Hayo ndiyo majukumu ya mbunge ndani ya bunge. Kama hilo halitoshi, ndugu zangu na Matembwe, katika kutetea maslahi ya wananchi wetu wakiwemo watu wa Matembwe, mwaka 2023 bei ya mahindi iliyumba sana hapa nchini. Mahindi yaliuzwa shilingi 3000, shilingi 4000 kwa debe. Tukiwa bungeni, wabunge wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, na mimi nikiwa ndo katibu wa wabunge wa mkoa wa Njombe, tulisimama kidete bungeni tukamwomba waziri mkuu kwamba mkulima amelima mahindi, ametumia mbolea, ametumia madawa, ameajiri watu, katumia trekta, kulipa debe kwa 3000 haiwezekani. Tukaiomba serikali, tukaibana serikali, ikatoa hela maalum ya dharura bilioni 60 ili kuongeza bei ya mahindi ya wakulima. Mjipigie makofi mengi sana. Ninawapa haya maelezo ili mjue kazi za mbunge. Ndugu zangu na Matembwe, kama unaangalia kwa makini katika jimbo letu hili pia la Lupembe, kwa miaka hii 4 ya ubunge wangu mimi, tumejenga shule mpya za sekondari 4. Shule ya Solwaya, shule ya Ikondo, shule ya Image, shule ya Nyombo. Makofi kwa serikali. Tumejenga shule za msingi mpya 3, shule ya msingi Itova, shule ya msingi Tembele mpakani Madeke kule chini. Wale watoto miaka yote walikuwa hawaendi shuleni. Tulikuwa na watu wasiosoma shule kwa sababu hakuna shule. Tumejenga shule mpakani kule Madeke inaitwa Tembele. Tumejenga shule ya msingi Image, shule 3 mpya. Ili kuenda na kasi ya maendeleo, mbunge sikuishia hapo. Tukatafuta fedha kwa ajili ya jimbo la Lupembe. Tumepata VETA, chuo cha ufundi. Hivi tunavyozungumza kimejengwa pale Matiganjola, majengo 4 yameshapauliwa. Makofi kwa serikali. Kwa watoto wa Lupembe sasa wana uhakika wa kwenda shule. Usipokwenda shule moja kwa moja, kuna shule ya ufundi. Hilo tumelifanikisha. Ndugu zangu wana Matembwe, nataka niseme nini? Kazi mliotupa, imani mliotupa, Kazi ambayo mimi na mheshimiwa diwani tuliitafuta kuifanya, tumeifanya na cheni imebaki. Mtupigie makofi mengi sana. Kuna jambo la kujenga shule ya msingi Ukinga. Ameniambia mara nyingi na amesema mlianza mpango mkapeleka maono kwa serikali, halmashauri, lakini mpango wa kuanza kutekelezwa. Ila wananchi wa Matembwe, hasa watu wa vitongoji vya Ukinga, hoja hii ya shule ya msingi wameiongea mara nyingi sana. Matembwe oye! Kwa hiyo mheshimiwa diwani, kwa kuwa wananchi hawa nilipokuwa naingia hapa na gari yangu wamenitandikia nguo wakaimba Swalle mitano tena. Mungu akitupa kibali, Mungu akitupa kibali, ajenda muhimu tunaanza nayo Matembwe ni shule ya msingi pale Ukinga. Na mheshimiwa diwani umeniambia hapa kwamba wiki ijayo mtaanza vikao vya serikali. Mwenyekiti wa kijiji hapa, naomba uje mbele kabisa hapa. Sogea mwenyekiti wangu. Huyu mwenyekiti makini sana, hebu mpigeni makofi kidogo tuone. Mwenyekiti, tunaweka agano hapa. Wiki ijayo nimeambiwa mnakaa kikao cha kuanza hatua za kujenga shule ya msingi, si ndio mkuu? Sekondari tumeshajenga pale Solewai na usajili umekamilika, imeanza. Kwenye michango yenu mtakapoanza michango ya ujenzi wa shule ya msingi, mimi mbunge nitatoa milioni 2. Naomba ukae. Sasa kazi kwenu, wakitegea watu wako sitoi hela yangu. Matembwe oye! Matembwe safi! Ndugu zangu na Matembwe, hizo ndio kazi ambazo tumefanya.